Niachilie.
Kumbe hizo vifungo zilikuwa walikuwa wamewekewa mashetani ndani yao.
Niachilie.
Ndio maana ule kijana alikuwa amechanganyikiwa.
Hivyo people, watu wanakuanga serious kuharibia wengine maisha.
Shindwe toka.
Na wanakuanga sijui wanakuanga wanafikiria nini, kwa sababu shetani naye unajua ananga huruma.
Shindwe. Shindwe toka.
So hata sisi wakati tunampiga ile kiboko hatumuhurumiangi. Na wanasemanga whatever goes around comes around. So hizo vifungo zote
Sasa wacha niwaamshe, watakaa vizuri. Nisaidia ya maji.
My heart is fully opened. I'm feeling very free. I'm so much happy. I'm so much relieved. In fact, I was so tired, but now I have the energy. As you can see, I can talk very well. I'm actually very grateful. I'm feeling grateful. I don't know how I can't talk much.
Nakwambia Peter na bibi yake. Nataka muokote vitu zenyu za mganga na msibebe kitu kingine kuanzia sasa hii nyumba si yenyu. Na mkirudi kwa hii nyumba, kitu mtawarudisha kwa hii nyumba ni kifo. Mtaona venye mtakuwa na huyo mganga vile imefanyika.
They will follow their witch.
Yeah.
Okoteni vitu zenu
They will follow their witch.
Vile ambavyo walipatana
kuanzia sasa hivi vile mlipatana.
Thanks be to God.
waende vile.
Finally, they're leaving my own house. Woo!
Dada, mali yetu wameturudishia.
Finally. Finally, be Kenya. Thanks be to God, my brother. I believe my doctor so much. Look, I've just accessed the money right now. Everything has been paid. Thanks. And I did spend more and more and more, but I believe with time, it shall be refunded back.
Utapata kila kitu.
Shukuru dada.
Nilikwambia hata kibeti.
Tume tu daktari, asante na atusaidie zaidi.
Yeah.
Mimi nitawasaidia. Na mkifuata ratiba zangu na mwelekeo wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Yes, my doctor. Yes. Yes, my Thank you very much.
Muokote kila kitu yenye ushirikina ambayo mlikuwa nayo.
Yeah. Huu ndo mwanzo wa furaha sasa. Your house, your yes.
Bi Kenya, sisi tunashukuru sana. Tumerudishiwa yetu. Na huyu mwanamke ni yeye ndiye alikuwa anadanganya huyu mwanaume wabadilishe account ya pesa, ndio wakuwa anatuchukulia tu pesa zetu. Lakini daktari hapa amefanya jambo muhimu sana.
Ni kweli kabisa. Kila mtu ameona vile daktari ameweza kufanya la nesi.
Dada,
My doctor, I'm thankful so much.
Hata ndaweza wasaidia.
I'm very thankful.
Nashukuru.
I'm very thankful.
Na hivyo ndio nataka mimi hupenda furaha.
I'm very thankful, my doctor.
Yeah.
I'm very grateful.
It's very important to be thankful in everything that you get.
Nafurahia kuona mtu akifurahia hivyo. Nafurahia hivyo. Mimi nitawasaidia kuwapea yekeni vitu zenu hapa. Mimi nitawapea.
Yes. Wapak tu vile waliingia na vitu zao za uchawi
Beba vitu zenu.
All my matrimonial house.
waende tu. Kama wataenda kuendeleza mambo yao ya kiuchawi, it's okay.
Finally, Bi Kenya, I can breathe.
Yes.
I can breathe again.
We only came here for your justice.
Hata sikuwa na sikuwa na hewa ya kupumua vizuri. Everything was just that.
Yeah.
sasa Bi Kenya ndugu yetu amekosa kila kitu.
Now you should be happy, yes.
Wameenda na ule mwanamke mwenye alikuwa ametuchukulia mali yetu, ndio hao wanasanya virago zao wanaenda.
Look at them. Look at them. Look at the husband. In fact, you can go. You can move with your wife or whichever.
Na kabla muondoke, kabla muondoke, hiyo pesa zingine zimebaki zote, kuanzia risiti ya gari
Yes. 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 Irudishwa hapa.
ninataka ipeanwe kwa haraka zaidi, na nataka ipeanwe kwa haraka zaidi.
The logbooks, everything.
Kesho asubuhi nisikutafute, kesho asubuhi nisikutafute, unitafute. Nikikutafuta ole wako, mlango uko wazi.
Kwendeni kabisa.
Mwende kabisa.
Go. Very stupid people.
Go.
Go.
Muhakikishe mmechukua yaliyo yenu yote na mwende, na mwende.
Stupid people. Go.
Unajua wachawi wanafurahisha sana kwa sababu unaona hata amesahau kwamba alikuwa na kitambaa chekundu kwa kichwa.
Mwende kabisa. Mwende kabisa.
Anajua waganga nguvu zao zikishaisha, unajua amechanganyikiwa sasa hivi.
I can't even touch it.
Kitu ambacho nataka, nipe chumvi nikutengenezee nyumba.
Yes, my Yes, my
Kijana, ingia pale jikoni, kwa sababu wewe ndio ambaye mtakuwa hapa na dadako.
Tony. Yes, my brother, Tony, my brother.
Ndio na leta chumvi, besheni na kijiko.
Sasa hivi unajua wamechanganyikiwa mpaka wamesahau kwamba walikuwa wamevaa nguo za kazi mpaka wametoka na ni mchana, ni mchana peupe.
Everything was just full of dirt. Look at the carpet. From white to brown.
Yeah. This is serious. Serious.
Finally.
Leta kijiko, harakisha.
Now this is your house.
Letea daktari.
Besheni na chumvi na maji na kijiko. Nataka kijiko, besheni. Besheni nimeziona zipo huku.
Hata ndio hizi chumvi nyingine daktari. Hizi.
Hiyo kijiko ambacho umekibeba ni kidogo zaidi. Ni kidogo zaidi hicho kijiko ambacho umekibeba. Leta kijiko ambacho ni cha kijiko cha kustahili kutumika.
So mimi niko na furaha sana Lanez, justice yake inaendelea kuregain pole pole. That is my happiness.
Maji nataka ulete kwenye
Hiyo ndio furaha yangu kweli kabisa kabisa.
Maji leta na jug.
So Lanez, your property ina regain tu pole pole. Utapata kila kitu yako.
I believe the doctor works very perfect. As you can see, I just get back my 1.5 million. So I'm waiting for
Na kikombe.
Yes.
If the doctor has just done it right now, do you think he will just feel it? No.
Yeah.
Definitely you have to get everything back. So let me just give him time to do his work and I retain everything.
Everything. Yes.
Yeah.
So let us
Lanez.
Yes, my doctor.
Pima vijiko 7 vya chumvi. Tuma hiyo kijiko kingine. Vijiko 7 vya chumvi.
Okay.
Uhesabu kwa sauti juu zaidi. Maelekezo ambayo nitakupa ndio ambayo utaweza kuyafanya.
Yes, my doctor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Here it is, my doctor.
Naitwa Tony. Naomba upime maji vikombe 7 uweke kwenye hiyo besheni.
1, yes. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nimeziweka daktari.
Haya. Kitu kingine ambacho utafanya, Elekeza mkono pale ndani kwenye hiyo maji.
Yes, ma'am. Yes, my doctor.
Kwenye hiyo maji mikono yote miwili. Utasema hivi: chochote kilicho changu kilichotumika na waganga kuanzia sasa hivi na kikatanisha. Utasema hivyo mara 7. Anza moja. Chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha na waganga na kikatanisha mara 7.
Chochote kilicho changu kilichotumiwa na waganga na kikatanisha mara 7. Ya pili, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Mara ya tatu, chochote kilicho changu kilichotumiwa na waganga ninakikatanisha mara 7. Mara ya nne, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Mara ya nne, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Mara ya tano, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Mara ya sita, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7. Mara ya saba, chochote kilicho changu kilichotumika na waganga na kikatanisha mara 7.
Kitu ambacho nitakwambia,
Yes, my doctor.
Nisaidia ya maji. Unajua ya maji yako na kazi kubwa zaidi.
So Lanez, your house is being cleansed.
All the rituals they had been performing to be
And everything will be under control.
fully furnished.
Kama walikuwa wameacha mambo yao ya kiuchawi, kama walikuwa wameacha nguvu zozote za kiuchawi, za kiushirikina,
Yes, declare. Yes, declare.
kwa jina la Mungu yote itashindwa nguvu.
Ishindwe.
And things will be alright.
Sasa kwa sasa nyumba yetu itakuwa vizuri.
Nyumba itakuwa sawa, hakutakuwa na madhara yoyote, hakutakuwa na mapepo yoyote ambayo kama imeachwa kwa hii nyumba yote inatokomea.
Unajua wamekuwa wamefungiwa na nguvu za kishetani na wamekuwa wamefanyika vitu ambazo si vya kawaida.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi nataka tuweze kuwasaidia ili wapate fahamu zao na tuwache kwa nyumba wakiwa salama.
Ni kweli.
Unajua kijana wangu, msichana wangu sikuwa nimemtengeneza, ndio maana uliona mara ya kwanza aliweza kupigwa wanasema kimbora, yani ya wachawi.
Ali kimbora
Lakini sasa hivi ninapomtengeneza hata kwa waganga atakuwa anapita hivi kama mtu moto.
Ndio maana niliona huyo mganga alipompiga hicho kibora pale alifurahia sana kweli.
Alifurahia. Alijua pia sisi tuko hivyo. Lakini sisi hatuko hivyo. Na ndipo kitu ya kwanza nataka niwatengeneze wote wapate fahamu, wajurudi katika hali yao kawaida, juu nimejua mahali shida yao ipo. Ndio tutakuja kupanga siku ambayo tutaelekea kule nyumbani, akishapata kila kitu chake, ndiye afanye shopping kwa wazazi, aende aone wazazi wake na wajue, na kila kitu kitakaa sawa.
Akishapata kila kitu ya.
Usiwe na wasiwasi.
Yes, my doctor.
Umeona kila kitu imekaa sawa.
I know everything, my doctor. Thank you so much.
Thank you, doctor.
Ya, nashukuru.
Thank you, doctor.
Nashukuru. Sasa nataka muweze kukaa vizuri. Mimi ni kitu ambacho nataka muweze kukaa na amani na furaha.
Yes, hivyo ndio umekuwa ukifanya kwa familia yetu.
Amani, amani ndo kitu ya muhimu katika hii nyumba.
Amani, doctor, tunataka hivi.
Na tuko hapa kuleta amani na justice. Yeah.
Niachilie. Niachilie.
Kumbe hizo vifungo zilikuwa walikuwa wamewekewa mashetani ndani yao.
Zitatoka tu. Ndio maana ule pia kijana alikuwa amechanganyikiwa.
Hivyo people, watu wanakuanga serious kuharibia wengine maisha. Na wanakuanga sijui wanakuanga wanafikiria nini. Kwa sababu shetani naye unajua ananga huruma. So hata sisi wakati tunampiga ile kiboko hatumuhurumiangi. Wanasemanga whatever goes around comes around. So hizo vifungo zote.
Sasa wacha niwaamshe, watakaa vizuri. Watakaa sawa.
Sasa hivi wako salama.
Wako salama. Unajua ni mambo ya kishirikina ilikuwa inaendelea na natumai kila kitu kitakaa sawa vile kinatakikana.
Kweli huyo mwanaume alikuwa amejitolea kufunga hii familia kabisa.
Unasikia mwili ikiwa Jelanes?
My doctor, I don't know how should I tell you. My heart is fully opened. I'm feeling very free. I'm so much happy. I'm so much relieved. In fact, I was so tired, but now I have the energy. As you can see, I can talk very well. I'm actually very grateful. I'm feeling grateful. I don't know how, I can't talk much. All I need is just I'm thankful for it. Thank you so much, my doctor.
Wewe umesikia mwili imekuwa nyepesi.
Yeah. Welcome.
Yeah, nimesikia it is very light. In fact, hata ni kama kulikuwa na mtu kwa moyo ama sijui nini. Nimesikia tu imetoka out of nowhere. So I don't know. But anyway, I feel the heart is now relaxed. And I don't know how should I express it. I'm just very grateful so much. Yeah.
It is our happiness and that is what we do.
Enyewe ni kama kuna kitu kilikuwa imefungana kwa moyo wangu.
Yeah.
That's it, my doctor. Because it is like, now I feel that the heart popped out and I just really feel relieved right now. Relaxed.
Na wewe umesikia mwili ikiwa aje?
And like at first.
Wow.
Tony.
Nimesikia kama nimesaliwa kwa dunia ingine juu sasa nasikia mwili yangu iko sawa.
Unajua alikuwa amechanganyikiwa sana.
Sana.
Alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu ni kifungo cha vitu vya familia.
Yaani ni kama walikuwa
Lakini bado atafunguka zaidi. Atakuwa mtu ambaye anakuwa na akili yake sawa na kila kitu kitakaa sawa. Kijana, naomba uoshe macho yako hapa, uoshe uso wako hapa mara 7. Ukihesabu 1, 2, 3 mpaka 7 ukiosha uso wako.
Na ukuwe makini zaidi unapotamka yale matamshi, kwa sababu hiyo ndo kitu inaenda kumaliza nguvu za kishetani na giza.
Za giza.
Ukuwe makini sana unapotamka yale maneno yako pale.
1, 2,
Hey,
Yeah.
3,
Doctor is saving a lot.
4,
He's doing a great job. Yeah.
5,
Hiyo ndio kazi ulikuwa unaniambia.
6,
He has been performing in lots of families.
7.
Sasa kitu ambacho nakwambia, nyumba imebaki yako na uko feel free.
Yes, my daughter. Yes, my daughter.
Wewe na ndugu yako mtabaki. So mpange mfanye usafi.
Yes.
Sasa kuwa feel free, hata kama ni nyumba utahama ama utazidi kukaa ama utaamua uhame, wewe mwenyewe ndio utaamua.
Hata naona tu nikihama hiyo uchafu na hiyo ushirikiano hakuna kufanya.
Chaguo ni lako, lakini
Sitaki hata hii nitole itoke tu kwa hii nyumba. Sitaki hata hiyo. Tufanye tu uchafu.
Nimeshatoa kila kitu. Wewe mwenyewe ukiamua uhame ni ina shida, lakini kila kitu iko sawa.
Yes. Yes, my daughter.
Wewe uko protected. Sasa hakuna mchawi yote atakutishia.
Amen.
Hakuna hata wakiwezi rudi hapa tena.
Amen.
Na sasa kitu ambacho tunataka tusubiri walete hizo pesa siku ya kesho.
Yes, my
Tusiwatafute. Umenielewa?
Yeah.
Tusiwatafute.
daughter. Hakuna hata tungoje.
Yeah, ndivyo itakuwa.
Walete tu. Tusingoje sana. You can't be waiting.
Kila kitu itakaa sawa.
Yeah.
Yes, my daughter.
Kila kitu itakaa sawa.
Yes.
Sisi daktari tulikuwa tunasema tu shukrani, umetusaidia sana.
Ondoa wasiwasi.
Umetutoa kwa dunia ya maajabu. Huku tulikuwa tumefungwa. Hadi kwa sasa daktari, tunashukuru na tunakupenda zaidi.
Nashukuru.
Yeah.
Kazi nitazidi kufanya na kila kitu kitakaa sawa na tutaweza kupata amani.
Ndio.
So sisi tunataka tuelekee, nyinyi mbaki salama na mimi nashukuru.
Tutaondoka sisi. Yeah.
Thank you so much, Bi Kenya.
Mtabaki.
You are welcome.
I'm so much grateful.
You are welcome.
Thank you, my doctor.
You are welcome.
Nashukuru.
You are welcome.
Thank you. Thank you.
Tunashukuru sana
Nashukuru sana. Yeah.
You are welcome.
daktari.
Thank you so much.
Tunashukuru sana Bi Kenya na karibuni zaidi zaidi.
Karibu, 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 karibu tena. Haya. So nyinyi mkitaka kubadilisha nyumba, mkitaka kufanya nyinyi, nyumba ni yenu sasa.
Asante sana.
Tutaendelea kufuatilia na tutazidi kuongezungumziana.
Yeah, it's all yours now.
Tunashukuru sana daktari. Tumeshukuru sana.
Haya, mbaki salama.
So kitu ambacho nitakueleza kijana wangu, maana vile kazi imekuwa na tumeweza kufanya kwa haraka zaidi, kwa sababu mimi sipendi kuchelewesha wakati na kila kitu kinaweza kukaa sawa.
Ni kweli. Tumeweza kuona vile ambavyo mambo imeenda. Kweli haijakuwa rahisi, na mimi nafurahia sana kwa sababu vile Madam Lanez aliweza kunipigia simu na kuniambia, Bi Kenya, I really need your help and I really need you to accompany with Daktari Mkuu ili mje mkaweze kunisaidia. Kweli ulisikia vile alisema ilikuwa akae 3 years pale, lakini juu ya mambo ya kiushirikina, mambo ya kiuchawi na ushirikiano ambao ulikuwa kati ya bwanake Peter na Precious, wakamsongeshea muda ili waendelee kukula mali yake na pesa yake pale. Lakini sasa hivi tuko na furaha, tumewacha na furaha kwa nyumba yao na wanaenjoy na kila kitu. Bado tunaendelea bado kufuatilia story yake, na kama unajua hauja subscribe, tafadhali na kuomba sana ukaweze kusubscribe, ukaweze kulike my videos and share even to more people, na tukaweze kujua how many evil people we have in this world, kwa sababu we have to save many people and we have to set them free as we find out their justice. So nawashukuru sana, tuendelee kusapotiana na kila kitu kitakaa sawa na sambamba. Kwa sasa hivi, kwaherini, tupatane sasa tukienda wakikuja kurudisha karatasi zote za nyumba, gari na everything, kwa sababu Lanez, she must have her properties back and she must regain her happiness again.